Bosi, shikamoo.
Vipi?
Samahani, naitwa Young Kipepe, natafuta kazi.
Mpepe? Ulinzi eh?
Ndiyo, kazi ya ulinzi.
Kazi ya ulinzi unaiweza?
Bosi, naiweza, ndio maana nazunguka na karatasi niombe kazi. Naweza sana.
Uliwahi kuifanya labda hapo kabla?
Nimefanya sana bosi wangu. Nimelinda kule nyumbani.
Unalinda sehemu gani?
Cha kwanza ni kuondoe hofu. Kule nyumbani kwetu wanalima mashamba. Na wanalima mashamba kuna mahindi.
Ndio.
Sasa kishaleta mahindi. Sasa kishalima mahindi yale kuna tumbili wanakuja kuharibu yale mahindi. Sasa ndio nikafanyaje? Nikachukuliwa kwenda kuwalinda wale tumbili. Kwa hiyo nilikuwa nashinda kula asubuhi, mchana na jioni, nalinda tumbili. Na ndege wakija nilikuwa nawakimbiza, nawapigia makelele wanaondoka. Tumbili nilikuwa nakimbiza sana bosi.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwizi akija labda utajihami vipi yani ili uwe mwizi umkabili wewe hapo?
Bosi, labda nikuondoe shaka. Mimi mwizi nikimuona akija, kwa sababu ninajua kukimbia. Akija nitakimbia kweli kweli. Nikimuona hana panga nitampigia kelele. Bosi wangu ni hivyo tu, nahisi nishapata kazi bosi wangu.
Kwa hiyo akija na panga unakimbia, akija bila panga unapiga kelele.
Sasa akija na panga lazima nikimbie, nione kama ataushika moto wangu, nakimbia kweli kweli. Nione je, atanishika. Lakini akija bila panga napiga makelele.
Na huko kijijini kwenu wazazi wako wanafanya kazi gani?
Kule kijijini kwetu mama ni mlinzi na babangu ni mlinzi. Wote ni walinzi na mimi nataka niwe mlinzi.
Wewe unahisi umepata kazi?
Ndio maana nikaja kwenye ofisi.
Ah, eti
Bosi mkarimu sana. Bosi ananipenda huyu, bosi hajawahi kuonekana.
wewe kijana, naomba toka.
Naam. Bosi, kwa nini?
Toka!
Kwa bosi, kazi hamna?
Nimesema hivi, naomba uondoke. We kazi gani wanalinda kwa kupiga kelele? Kazi gani eti jambazi akija unakimbia? Wewe unaweza kazi kweli wewe? Ah, toka hapa. We vipi wewe?
Samahani bosi wangu, dakika moja tu.
Hivi mlinzi gani anaweza akamkimbiza mwizi kwa kelele?
Akinisogelea sana naweza kumpiga teke nikaendelea na safari bosi wangu. Nisikilize kwa dakika moja.
Mwizi ukampiga teke.
Ndio.
Nasema hivi, toka hapa, ondoka. Kwanza umesoma wewe? Umesoma?
Niliishia darasa la 3. Kule nyumbani tunachungaga mbuzi sana sana sana.
Afu ukaenda kufanya nini?
Sasa mbuzi zangu niliona mtu hazichungi zinakonda, ndio maana.
Kwa hiyo ukaacha shule kwa ajili ya mbuzi.
Ndio mbuzi zangu bosi wangu.
Ama kweli wewe unafanana na tumbili uliokuwa unawakimbiza huko kijijini kwenu.
Bosi, samahani sana. Nisaidie kazi.
Nasema hivi, toka! Kwanza una nguvu gani wewe za kumkabili jambazi wewe? Potea hapa na usirudi tena.